Naam, ni wakati mufti sana kwako wewe mwanaspoti kupokea taarifa za spoti. Ni yapi ambayo yamejiri viwanjani? Kocha wa timu ya Ulinzi Stars Benjamin Nyangweso amelihimiza shirikisho la soka humu nchini FKF kuongezea muda wa msimu wa usajili wa wachezaji ili vilabu vipate muda wa kutosha wa kuwasajili wachezaji wapya. Kipindi cha usajili wa wachezaji kilichong'oa nanga tarehe 10 Agosti kinatarajiwa kukamilika tarehe 2 mwezi ujao.
In the fifth position and
Baada ya shirikisho la soka humu nchini FKF kufungua rasmi msimu wa uhamisho wa wachezaji tarehe 8 Agosti, vilabu tofauti vimewasajili wachezaji wapya kabla ya msimu mpya kung'oa nanga mwezi ujao. Hata hivyo, Ulinzi Stars haijamsajili mchezaji yeyote mpya kilabuni kufikia sasa. Kilabu hicho kinanuia kuwahifadhi wachezaji walioshiriki kwenye michuano ya msimu uliopita ambao walimaliza katika nafasi ya 4 kwenye msururu wa ligi.
Kikosi nafikiri sijaongeza mtu sababu hakukuwa na hiyo time kwa heka heka ya hii mambo ya COVID. So far sijapata nafasi ya kuleta mtu, bado niko na wale nilikuwa nao. Maybe kama wata extend kidogo window, watu wa train train tutajua, kwa sasa huwezi chukua tu mtu aujue ako aje.
Wakati huo huo, Ulinzi ingali kurejelea mazoezi licha ya timu kadhaa kuanzisha mazoezi kwa kufuata kanuni za serikali za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Wakisema tuanze, tutaanza tu, tuta train tukiendeleaga, but kama wanaweza tupea muda pia kidogo tutashukuru, ambapo pia haitawezekana sababu ya calendar, lazima tuingiane na FIFA calendar, so inakuwa ngumu, but sisi tutakuwa ready anytime. Wakisema tutaendelea, tutacheza tu vile hivyo, tuna ile mazoezi kidogo tutakuwa naye, although tutakuwa 100% fit but.
Timu hiyo ilimaliza msimu jana kwa alama 43 baada ya kutoa ushindi kwenye mechi 11, kutoka sare katika michuano 10 na kushindwa katika mechi 2. Frederick Muoki, Darubini Michezo.